Chachi Boy. Chachi Boy anakwenda na mpira Zengera kwa mpira Zengera, watu wanatandika lele ile. Anawahi mpira kwa uzuri sana Libasse Gueye, sasa Gueye anakwenda Gueye anakwenda mpira Gueye anakwenda mpira Gueye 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 anakwenda mpira Gueye anakwenda mpira Gueye anakwenda mpira Gueye Gueye anakwenda mpira Gueye anakwenda mpira Gueye anakwenda na mpira anawekwa chini Libasse Gueye. Mwamuzi anasema nimeiona. Hey. Alikuwa anaondoka na kijiji Libasse Gueye. Alikuwa anawapeleka Mkoleni watu wakalicheze Sindimba. Yuko chini Libasse Gueye. Anaulizwa vipi unaendelea na mechi, anasema nimetoka Senegal kuja Tanzania kutafuta mkate. Aliondoka na kijiji kizima Libasse Gueye. Hey. Leo kazi ipo. Sikiliza mali inaendelea tena. Yusuf Ali Kagoma, umiliki mpira kwa upande wa Simba. Kagoma na mpira, tabariza mpira kwa uzuri sana kwake Nixon Clement Kibabage. Ana switch ya kwanza, Anis Ali Ura, Ura na mpira katikati dimba, Kagoma, Rushan Stanley Deriek, Rushain anarudisha mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Tanja Kasari Jibo. Tanja anapiga pasi kinanda Ibrahim Jaba anapiga pasi nzuri kabisa kwake tena kwa Libasse Gueye, anaondoka mpira Gueye anakwenda Gueye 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 Libasse Gueye anamesha pale kwake Anis Ali Ura. Sasa Ura anakwenda mpira, Ura anakwenda mpira jaribu kutabariza baba tena kwa Kibabage Nixon Kibabage anawekwa chini, mwamuzi anasema nini? Ni kona wanaipata Simba. Wanapata kona Simba Sports Club. Nixon Clement Kibabage alikwenda kukutana na mfupa wa Chachi Boy Max Nzengeli Mpia. Wanakwenda kuchonga kona, ni Triple C Clatous Chota Chama anakwenda kuchonga kona. Ni Clatous Chota Chama amekabidhiwa jahazi hilo la kwenda kumwaga mali hiyo, anaambiwa kazi ni kwenu. Sikiliza kona hiyo, mwamuzi anakwenda kuwaweka sawa, anaambia njoni hapa tuzungumze pamoja. Anaambia njoni hapa tuzungumze pamoja. Sikiliza hiyo, inaingizwa kona moja refu, anakamata mpira mlinda mlango Djigui Diarra, imekuwa ni chakula tu kwake. Djigui Diarra amekwenda kukamata mpira ule, mwamuzi anakwenda kuwaweka sawa, mwamuzi anakwenda kuwaweka sawa. Unatabariza mpira kwa uzuri sana kwa mpira wananchi wa Afrika ya Kwasa Tola. Goga mpira moja mrefu sana kwa nafasi kwao sasa Usere Zakwani mpira Zakwani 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 inaingiza cross hii. Hii cross au nini? Hussein Zakwani ilikuwa ni kitendo cha kumchopia tu ile. Lakini ameshindwa mwenyewe. Wekwa tena chini Libasse Gueye. Mwamuzi anasema Libasse Gueye umefanywa madhambi na Shadrack Kisaka Boka, na ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Young Africans. Alikwenda kuchezwa madhambi ile Libasse Gueye. Hussein Zakwani alipata nafasi nzuri wakati Peter Shalulile anambia mwanangu ninyanyulie, yeye akaamua kulipiga nje. Kocha Young Africans Manqoba Mngqithi, moja ikai mbili ikai. Wanaondoka na mpira sasa Nixon Clement Kibabage anaangalia cheze na nane. Kibabage anagusa mpira kwa uzuri sana kwa tena kwa Kibabage anakwenda na mpira. Kibabage anawekwa chini. Mwamuzi anasema nyanyuka chezeni mpira. Wananchi Young Africans sasa anatokea mali anatoa mpira nje Ibrahim Jaba. Na unakuwa ni faida kwa upande wa Young Africans, anakwenda kurusha mpira Yao Kwasa Tula. Dakika ya 21 zimekwisha ondoka hizo. Na bado ngoma ni 0-0. Kariakoo Derby 2026, mchezo wa ngao ya jamii. Unakata mpira kwa uzuri sana Duke Oge Abuya katikati dimba. Abuya anakwenda mpira Duke anakwenda mpira Duke Oge Abuya. Abuya anautabariza mpira kwa uzuri sana kwake Shadrack Saka Boka Mayday Mayday. Boka anakwenda na mpira. Anautabariza mpira nyuma kabisa kwake tena kwa Ibrahim Abdullah Baka Habani. Goga mpira kwa mlinda mlango wake Djigui Diarra. Anamisha upande Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari anasogea na mpira tena Mwamnyeto. Tambariza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Baka anakwenda na mpira, Baka na mpira. Anajaribu kugawa upande kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Goga mpira kwa uzuri sana kwake Yao Kwasa Tula. Yao na mpira anabamba tezo na mpira na ukimbilia Anis Uda na wacha unakwenda nje. Na unakwenda mpira kurushwa moja kwa moja kuelekea katika lango la Simba Sports Club. Anakwenda kurusha mpira Yao Kwasa Tula. Yao Kwasi anaambia wenzake mko wapi? Ambia tuko hapa, ifiche nyeupe hiyo. Anaukata ule mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Usiri Zakwani katikati dimba Duke Oge Abuya. Anabisha mpira kwa uzuri sana kwake Shadrack Saka Boka Mayday Mayday sasa. Anakata ule mpira kwa uzuri sana kwa dakika hizi ni 22.
Hawezi amini hizi dakika 22 Peter Shalulile hajagusa mpira.